Unafikiria? You are wrong. Samson was a very tiny man. Ndio akashindwa na hii nguvu yake mtu natoka wapi? Angekuwa na nguvu hivyo mnafikiria wangejua ni muscles zinafanya kazi. You see now where we come from? Lakini alikuwa mtu ordinary, lakini ana nguvu inapita kiasi. Pengine hakuwa mnono venye unafikiria. Okay? Sasa lakini ako na rasta. Wakafikiri maybe nguvu inatoka wapi? Juu ukiwa na muscles six pack na two pack hapa maybe na one pack hapa kwa mgongo, watu wanajua umekula vizuri. Uturudi kwa scripture sasa. So Nebukadnezar akaja, hawa Yuda walikuwa mara mbili. Kuna mfalme wa Assyria akakuja akachukua wale mateka wale, waligawanyika familia 10 na wengine wawili. Wale 10 wakachukuliwa mateka na Assyria. Na hao wenzao ndugu zao, baada ya kuona wenzao walichukuliwa mateka, walikaa kama miaka 100, hawakujifunza na wale. Kwa sababu unastahili ukiona kitu fulani kimefanyikia mtu fulani, jifunze na ukue makini. Kwa sababu kinachofanyikia mwenzako kinaweza kukufanyikia. Lakini roho za watu ni ngumu. Mwambie jirani yako roho yako ni ngumu. Unajua wakati mwingine tukiongea na watu tunasema ni mtu mwingine. Mwambie mwenzako roho yako ni ngumu. Hata Mungu alete mtetemeko wa ardhi, tusukume namna hiyo ngai yote, usikie watu wataokoka, people will still rebel. Nilikuwa nafikiri after COVID tutajazana makanisa, hata ni space tutakuwa tunakosa. But badala watu wakuja kanisani ni kutoroka. Kwa sababu roho ya binadamu ni ngumu. Hebu niwaambie, na Mungu atachoma watu. Najua mnaona kama ni mchezo. Do you believe God will burn people?
Yes,
Mungu amejaa upendo, hawezi choma watu. Hawezi choma watu namna gani? Hata kabla hajachoma nyinyi, si mnajichomaga hapa Lang'ata? Even before people are burned, si mnajichoma hapa Lang'ata? Okay, tuendelee. So Nebukadnezar akakuja akashika hawa mateka akawapeleka Babylon. Sema Babylon.
Babylon.
Na alikuja akashika mateka, akawashika mateka in three groups. Akakuja akashika ile group ya juu. Ukitaka kupunish taifa lolote unashika viongozi kwanza. Nimeona sasa hivi Sri Lanka kumewaka moto, president amekimbia, prime minister wamebomoa, wamevamia nyumba yake wamechoma. You don't start wale watu wa chini kunyanyasa. Ukitaka ku destabilize government unaanza wapi? So wakakuja wakachukua kina Daniel, walikuwa in the palace, na wale ambao ni wasomi na watu kama kina Ezekiel wakaenda utumwani.